Na kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji imetoa hukumu juu ya kesi inayomhusu mchezaji mpya wa Pius Buswita, ambapo italazimika kulipa shilingi milioni 10 ili aweze kuitumikia klabu yake mpya ya Yanga baada ya kutokea mvutano kufuatia yeye kujisajili katika timu mbili, yani Simba na Yanga. Uamuzi huo unakuja baada ya mchezaji huyo wa zamani wa timu ya Mbao FC jijini Mwanza kuwa katika hali ya sitofahamu kutokana na hatima yake ya kucheza kwa mikononi mwa TFF kwa kosa lililokadiriwa kuwa ni utapeli. Mwenyekiti wa kamati hiyo Elias Mwanjala amewaambia waandishi wa habari kuwa baada ya vilabu vya Simba na Yanga kukaa na kujadili swala lake hilo, limekubaliana kuwa nyota huyo ataweza kucheza katika klabu ya soka ya Yanga iwapo tu atalipa milioni 10 ambazo alisajili awali Simba, lakini baadaye akasaini Yanga.
Itakuwa hatutavumilia tena ujinga kama huu. Hatutavumilia tena ujinga kama huu. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa ridhaa yao wenyewe. Ingekuwa sisi tunafanya maamuzi, tungefanya maamuzi ambayo ingewakosti wachezaji, ingekosti timu zote mbili, kwa sababu kanuni zetu ziko wazi kabisa, zinasema kwamba mtu kabla hajamaliza mkataba wake lazima upate ridhaa ya timu alikotoka. Lakini mapungufu ambayo waliyaona na sisi tumeyaona mapungufu, lakini wao wamekubaliana kwamba kwa sababu nia ni mchezaji kucheza mpira, sio kumfungia. Simba wameomba warudishiwe hela zao ili mchezaji afunguliwe, na sisi kama kamati yetu tumelizia kwamba Yanga warudishe hela zao na mchezaji afunguliwe.
Na huko Mtwara tunaambiwa wakati klabu ya Ndanda FC ikitarajia kusafiri kesho kwenda Mbeya kwa ajili ya mechi yake dhidi ya Mbeya City itakayopigwa Septemba 10, uongozi wa timu hiyo umeanza tambo na kuwapa matumaini ushindi mashabiki wake hapo tarehe 10.
Ndanda FC katika mchezo wake wa kwanza ligi kuu msimu wa mwaka 2017-2018 walikubali kipigo cha bao 1-0 toka kwa Azam FC katika uwanja wao wa nyumbani wa Nangwanda Sijaona, ambapo baada ya mechi hiyo walidai kuwa maandalizi hafifu ndiyo yalisababisha kupigwa nyumbani kwao. Baada ya mechi hiyo, TFF ilibadili ratiba ya ligi kuu, hali ambayo ikawa ya neema kwa timu ya Ndanda kujipanga zaidi.
Tumekuwa na matayarisho ya muda mrefu kidogo baada ya mechi yetu na Azam tarehe 26. Tumeendelea na matayarisho yetu kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona, na tumekuwa na muda mrefu wa matayarisho. Ratiba kubadilishwa kwake kiasi chake si njema, lakini sisi kama timu imetusaidia kidogo kuendelea na matayarisho na kuwa na wakati mrefu wa matayarisho. Kwa hiyo tumeendelea na mazoezi na leo tulikuwa na mazoezi ya mwisho asubuhi kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona, na tunatarajia kusafiri kesho.
Huu ni msimu wa 4 kwa Ndanda kushiriki ligi kuu. Kitu cha pekee ni kwamba hawajawahi kupoteza mechi katika uwanja wa Sokoine.
Huu msimu wa 4 tunakwenda, tunapocheza kwenye ardhi ya uwanja ule wa Sokoine huwa tunapata matokeo, iwe mechi moja au mechi mbili zote. Kwa hiyo tuna imani pia tunakwenda Mbeya, tunakwenda kutafuta matokeo hasa ambayo yataturudisha sisi kwenye mstari ambao tunauhitaji kama timu.
Kila laheri Ndanda FC, mashabiki wenu wanapenda kuona mkiibuka na ushindi. Nikiripoti michezo kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.